Hebu tupinge ukatili wa kijinsia kina mama. Humjui atakuzika nani? Huenda yule mtoto unayemtesa vile ndiye atakaye kuja kukustiri wewe. Wangapi wanatunzwa na watoto wa kuwakuta? Tuwe na upendo wa kina mama, na upendo huu tusishie kwa wale watoto tu, tuwapende na waume zetu. Nitakwenda kwa kifupi sana, tuwapende waume zetu. Kicho kupeleka pale wewe unakijua. Usitoe adhabu hizo unazozitoa za kumnyima hii sehemu ya kisambusa. Sambusa yake mpe ale, aliinunua hiyo. Tumeelewana jamani?
Mama sema, sema, usiogope sema.
Sababu ya kunyima unyumba ni kusababisha matatizo kwenye nyumba zetu. Ukimnyima wewe atakwenda kupata kwa nani? Kwa binti yako chumba cha pili, aende mbali wapi? Atatoka chumbani kwako usiku anaona koroma, ataenda chumba cha pili, atakamata binti, anambaka. Alafu mwisho wa siku huendi kutoa ushirikiano polisi kwa sababu unajua utamtia aibu nani? Mume wako. Lakini jambo leo umelikatazia wewe kule ndani. Tumeumbwa tofauti. Wenzetu maungo yao haya yakishakuwa tayari yanataka kukamilika. Lakini lazima apate kile kitendo. Unaposema mimi sitaki na jinsi lako umelivaa mnunua mnadani. Usipotaka utatuletea majanga makubwa. Atahama, ataenda kutafuta mwanamke kule nje, anatelekeza hii nyumba na watoto, utaanza kuhangaika. Utaanza kulia, mbolea haifiki. Hakuna kinachoendelea kwenye nyumba hii, kisa umenyima unyumba, ndo sababu yenyewe. Tutoe unyumba mara tatu kutwa. Eh? Mimi niwaambie siri moja kina mama, niwaambie. Jamani, niseme nisiseme? Hakuna mkate mgumu mbele ya nini? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Waweza kuwa na baba hawa wakishashughulika ndani kikamilifu, yani unaitoa show ile ya kibabe, kila kitu ukisema anafanya. Yani akili yao tumeikamata pale. Ukizuia pale kutoa lile tunda lake leo lilipia mahali lile, adhabu zake utajuta kufanya kile kitendo, yani kumnyima. Hutakula, utakuwa huwezi, yani utajiona kama hii dunia imekugeuka, lakini wewe ndo sababu. Ukitoa utayafurahia maisha. Sasa unampigia bebi, wewe uko wapi baba fulani? Bwana wewe njoo kwanza, mambo yale. Eh? Bwana yule hata kama alikuwa na shilingi 10,000 yake hapa, hata kula chakula kule nyumbani, anajua sasa ni muda wa mambo. Anakuja mara shika na hela hii hapa hii. Watoto hawajaendelea vizuri. Sasa wewe unanyima hivyo, unataka iliwe na nyenyere?